Leo umeona Kasongo akienda kuzindua ati Beyond 2030. Lakini hiyo sio ile alikuwa anataka kuzindua. Alikuwa anazindua kubadilisha katiba. Na leo amesema anataka kubadilisha katiba. Leo tunamwambia tukiwa Kajiado, katiba hatutabadilisha. Ile kitu tunabadilisha ni wewe William Ruto. Hatutabadilisha Vision 2030. Ile tutabadilisha ni wewe Kasongo. Sababu kabla tufike Vision 2030, tunataka kufika Vision 2027. Na si 2027 kumpeleka nyumbani? Tunampeleka nyumbani. Hatubadilishi Rigathi Gachagua. Yule tunabadilisha ni wewe Kasongo, na utakwenda nyumbani. Na tunasema tukiwa Kipeto kwa Wamasai, Kajiado, wewe ni one term.
Tunaye president ambaye ni daktari, a whole doctor, anaitwa Dr. William Ruto. Yeye ameharibu hii nchi, economy ya Kenya imeharibika. Leo, Mr. President, I want to remind you of the Constitution of Kenya. Chapter 1 states that the sovereign power belongs to the people. Umesema ati ya kwamba mnataka kugeuza katiba without consulting the people. Mr. President, we know what you are trying. Unataka kuongeza limit yako ya service to 7 years. We are telling you this as Kenyans. Tukiwa hapa kwa Ma people, wewe wakati wako umebaki ni siku 363. 363 days, President Ruto, you be home to Sugoi. Wa pili, wewe Junet Mohamed, unaongea na chakula kwa mdomo. It is bad manners to speak with food in the mouth. Unakula pesa ya umma wewe. Umepewa pesa ya SHA. Ni umekula Linda Mama. Wewe hiyo pesa ndio unaongea uko na mzaha. We want to tell you, you are suffering from selective amnesia. When Raila was working with President Moi, alirealize anabeba ujinga. Akatoka na NDP yake, akaenda akaungana na Kibaki. Wewe unakaa pale, mnabeba ujinga na President Ruto, na bado mnakaa hapo. Lakini tunajua kwa nini. Juu you don't have the mandate of the people. Watu wa Luo Nyanza walitoka huko, wamefuata Orengo, wamefuata Sifuna. Sisi tunaambia watu wa Western, watu wa Nyanza, let's come together. Come together, we send this man called William Ruto home. Finally, wewe Murkomen wewe, wewe Murkomen wewe, wewe Murkomen wewe, when the gods want to destroy you, they first make you mad. You are a madman. You are a madman. Ulisoma ukasikia the issues that were highlighted by the party leader. Insecurity issues ranging from goonism, political assassinations. This country we are suffering. Lakini wewe tu unaandika mambo ya ujinga. Wakati wako wa kwenda nyumbani pia umekaribia. Asanteni sana.
Kwa hivyo Junet Mohamed, Gladys Wanga na wale ambao wako mrengo wa tutam, nyinyi ni kama kumfuata shetani. Sisi hatutaki kufanya kazi na nyinyi. Rigathi Gachagua hana haja kufanya kazi na nyinyi, maanake yeye ni truthful man. Yeye anataka aongoze wa Kenya, wakomboe hii nchi yetu, tuende tupeleke Kasongo nyumbani. Nimemsikia rais leo akisema ya kwamba anataka kubadilisha katiba, yaani eti we need a new constitution. Nikuambie ya kwamba wewe William Samoei Ruto, tunajua hata hii katiba ambayo tuko nayo haukuisupport. Ulizunguka Kenya nzima ukipinga hii constitution ambayo tuko nayo, na ndio maana kama rais hauwezi kuiheshimu. Na nikwambie, manake mimi ni wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya, we will not allow you to govern Kenya extra constitutional. Kama sisi tutahitaji kubadilisha katiba, Wakenya wenyewe watasema sio wewe, manake wewe ni mwizi, ni muongo na pia umeua vijana wetu. Asanteni sana.
Unajua, Your Excellency, nimeambiwa hata kwa ile uongo ambayo William Ruto alidanganya, hata iko moja tulikuwa tumesahau. Ati alikuja sehemu hii akadanganya Wamasai atawapatia bima ya mifugo. Ati mfugo ikikufa William Ruto anakulipa, ikikufa anakulipa, ikikufa anakulipa, ikikufa anakulipa, ikikufa anakulipa. Mpaka saa hii Hata wachana na ng'ombe, hata mbuzi, hata mtoto ya mbuzi, hata kuku, hajailipa hata moja. Ni muongo ama si muongo? Sasa sisi tunataka kusema, nyinyi ambao mlikuwa mnaitwa, unajua hii Kenya saa hii, mimi nikiangalia mtu mwenye anaendesha hii Kenya ni Rigathi Gachagua. Akiongea tu watu wanaanza kutetemeka. Jana aliongea 1 hour, watu wote wakakusanywa, wabunge 50, endeni mkamjibu. Minister anaandika usiku, PS anaandika saa 8 usiku, watu wengi wanaandika. Ile swali tunauliza William Ruto, kwa hiyo maneno yote Rigathi Gachagua amesema, alisema maneno 46 na 9. Badala ya kusema yeye ni mweusi, yeye ni mweupe, yeye ni mfupi, yeye ni mrefu, tuambie kwa hiyo maneno 46 ni gani alidanganya? Wewe mtu unaitwa Murkomen, iko mambo ilisemwa ya security. Na wewe mtu unaitwa Murkomen, mimi nimeshakwambia siku nyingi sana, wachana kujibizana na Rigathi Gachagua. Huyo ako mbali sana. Hata William Ruto anamuogopa sana. Tafuta watu ya rika yako. Na hata sio mimi, kiongozi yako ambaye alikupatia kazi, nilimwangalia kwa macho, nikamwambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini si nilimwambia? Sasa kama niliambia kiongozi yake Murkomen ni nani? Si ni mtu tu, mtu tu yani, mtu tu ya mtu tu ya mtu nitaachia huyo mtu angangane naye ni Konana. Konana usiku ingine Murkomen akiongea, wewe unajibizana na yeye. Nimesikia hiyo kizungu naongea kizungu sawa sawa. Ajibiwe asijibiwe? Wacha tumpatie Konana. Si Konana atawezana na yeye. Ndiye na yeye Rigathi Gachagua aweze kufocus kazi ya kufukuza William Ruto. Wewe William Ruto, leo mimi nimekuona ati unatuambia maneno ya 2060. Sasa wewe ndugu yangu, imekuwa jioni, imekuwa usiku. Ile kitu saa hii tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu kingine saa hii tunapiga hesabu yake. Hasa ukituambia maneno ya 2060 wewe hautakuwa. Wewe hata huwezi tuambia maneno ya 2028 hautakuwa. Wewe utakuwa raia wa Jamhuri ya Kenya. So ni wewe ni uende nyumbani. Na unajua Your Excellency, nimeambiwa ati tusirudi kuambia William Ruto tunamrudisha Sugoi. Iko mtu ameniandikia hapo message akaniambia, na ni mtu ya Sugoi. Akaniambia na nyinyi inakuwaje mmeshika mwizi Nairobi, baada mweke jela mnarudisha Sugoi. Sasa wanasema huyo William Ruto awekwe jela, awekwe jela, asiwekwe jela. Asanteni sana, thank you very much.
Mimi sitapoteza wakati wangu nikichemsha mawe akina Junet na akina Wanga, kwa sababu najua mawe hayaivi, na ukipigwa teke na punda na wewe upige punda teke, nyote ni punda. Kwa hivyo nitawacha wawe punda. Nitamalizia kwa kusema kitu moja, kwamba wamani watu elevu, kwa sababu pindi unapojua basi ambayo umepanda haiendi nyumbani, venye unafaa kufanya ni kushuka mapema, kwa sababu venye unazidi kukaa ndo utaenda mbali zaidi, utatumia pesa zaidi na safari itakuwa PRF kurudi. Hapa mmejua mahali mnafaa kuwa, mmeshuka ile basi ya ODM, mmeingia katika DCP, kwa sababu hiyo ndio inaenda nyumbani. Na ya mwisho, unajua Kasongo ni kama nyani. Na unajua hata nyani akivaa suti, kwa mwenye ametengeneza suti, bado yeye ni nyani. Lazima tuelewane ya kwamba yeye ni kama dhambi. Ili Mungu akubariki, lazima tuachane na yeye. Asanteni sana.
Haya.
Mambo ya Junet tu niseme moja. Akisema hataki kufanya kazi na Gachagua, nani alimwambia Gachagua anataka kufanya kazi na yeye? Who told him? Nyinyi watu wa ODM, watu wa ODM tunawajua. Nyinyi ndio mmefuata Kasongo ndio mmalize Kenya. For 20 years ODM walikaa wakiandamana juu ya mtoto Pendo. Baby Pendo alipigwa risasi na polisi. Leo hii Albert Ojwang alipigwa risasi na polisi ama aliuawa na polisi kwa cell. Juzi kijana anaitwa Eric Otieno amepigwa risasi. Hawa watu hawawezi kuongea kwa sababu vile inasemekana wako na chakula kwa mdomo. Shame on you, Junet. Nobody wants to work with you. Kuleni Kenya, lakini ni one term. God bless you.
Ni aibu kubwa sana ukiona the leader of government business kwa bunge wakishikana na yule anafaa kumkosea Bwana Junet Mohamed, wanatokelezea kwa media kukutusi badala ya yule kiongozi wa government business kujibu kwa nini hiyo vitu haijafanyika. Kwa hivyo sisi Kimani Ichung'wah, tafadhali fanya kazi yako, wachana na kiongozi wetu. To Junet Mohamed. Junet Mohamed, nasikia mkiwa na Wanga Una shida ukisema ati hamwezi fanya kazi na Rigathi Gachagua. Siku gani wewe Wanga, wewe Junet, uliona Rigathi amekuuliza mfanye kazi pamoja? Siku gani? Rigathi anataka kufanya kazi na Wakenya wote wenye wanataka kwenda barabara moja, sio na wale wezi wenye wanakula pesa ya SHA, sio wale wezi wenye wanakula pesa ya masomo. Kwa hivyo pia sisi, wewe Gladys Wanga na wewe Junet, kaeni, tutafanya kazi na Wakenya wengine. Asanteni.
Mimi ningependa tu kuongelesha huyu jamaa anaitwa Junet. Junet, wewe unasema ya kwamba hutafanya kazi na Rigathi Gachagua, hamwezi fanya kazi na sisi. Nyinyi ni kama wale watu walikuwa wameshika ng'ombe, lakini ng'ombe kule nyuma akatolewa akaenda, ile mkanda mlikuwa mmeshika ikafungiwa kwa mti. Bado mnafikiria kuna kitu mmeshika huko, lakini ng'ombe ashaenda. Nataka nyinyi mgeuke kule nyuma muone ng'ombe alishaenda na wengine. Sasa nyinyi mmeshika kamba peke yake, hakuna ng'ombe hapo. Na kwa hivyo sasa hiyo kamba yenu mnaringa nayo, na hiyo ni shell imeisha. ODM imeisha. Ile UDA watu wanahama kila siku. Wabunge jana wamehama, magavana wanahama. Ile ODA imebomoka, imebomoka, imebomoka. Harambee!
Na sisi pale Nairobi katikati tunasema one term. Na vijana nawaomba, mnaona venye watu wa Ol Kalou walifanya, tunapiga kura na tunachunga hadi ihesabiwe, si ndio? Hakuna kuogopa. Kasongo ni mtu muoga sana, sawa? Harambee! Harambee!
Asante.
Asante sana.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.